Okay, kama ndio kwanza unajiunga na sisi, hii ni Dada za EATV. Tunashukuru wote ambao mnatuangalia, lakini ambao mnatuma comments zenu. Tutakuwa na Barnaba Classic hapa baadaye kwenye Mtukati, lakini sasa hivi tuko sehemu ya pili ya Soga na Dadas, inakujia kwako kwa hisani kubwa kabisa ya Coca-Cola pamoja na Soft Plus. Na kumbusha tena na tena na tena, wazazi ambao wana watoto ambao wamevunja ungo sasa hivi wanunulie Soft Plus, kwa sababu ndo ambayo itawalinda na ndo ambayo itawakinga na magonjwa na itakufanya wewe mzazi uwe uko uwe, yani roho yako itulie kwamba mtoto wako anaenda shule vizuri, yuko vizuri, kwa sababu ana Soft Plus ambaye ni rafiki wa kweli kabisa anayemlinda, alafu ni flexible fun. Namba ya simu ya kupiga ni 0625 500700. Kama unataka kuwa wakala, zinapatikana sehemu maeneo yote Tanzania, lakini mikoa yote Tanzania inamaanisha, lakini hapa Dar es Salaam maeneo yote yanapatikana, lakini jengo la ushirika pale Mnazi Mmoja floor ya 8 ndo ofisi zao zilipo. Na pia namba nyingine unaweza kupiga ni 0743 200 500, yani 200 500. Soga yetu ya pili tunauliza jina lako lina maana gani?
Haya sasa.
Naomba huko nyumbani wewe ujiulize, alafu nitakuja kusoma majina ya watu maana yao.
Haya sasa.
Jina lako lina maana gani? Pielina. Jina lako Pielina.
Alafu hiyo Pierina unajua ni Pierina. Sema sasa baba wakati anaileta akaileta
Zungu.
akaibadilisha ile ni Pierina.
Pierina.
Hii asili ya jina yangu unajua ni Italian. Ni wa Italian. Kwa hiyo kuna rafiki yake mmoja baba alikuwa ni Muitalian pale kanisani. Kwa hiyo baada ya kukutana mbona
Dada, mbona kama unataka kutuzusha?
Walikutana tunasikiliza mwenzangu.
Niko hapa nasikiliza.
basi baada ya kukutana mimi kwa jinsi alivyonihadisia baba, kwa hiyo akaniambia kwamba hili jina bwana, nilikuwa na rafiki yangu mmoja tulikutana hapa kanisani muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kuondoka akarudi kwao, nikaona okay, nikipata mtoto atakayefuata nitamuita Pierina. Sasa hii ikamshinda ile Pierina, hata kwenye cheti vyeti imeandikwa Pierina. Kwa hiyo nikaona okay, sio mbaya, lakini maana halisi ya jina yangu bwana ni made by stone, yani unanielewa eh?
Just
Yani strong
Akija
strong, made by stone, tough.
girl, strong girl made by stone.
made by stone. Kwa hiyo umetengenezwa na jiwe yani.
Yani kitu fulani hivi.
Unaishi jina lako?
Of course, of course.
Alafu mimi nakaona kama vile kanakuwa kama vile
Ah,
Unaishi jina
stone,
no, no, no.
lako?
jamani nyewe huyu stone nyewe huyu.
Wewe stone wewe.
Naliishi.
Una stone gani?
Yani unajua ustoni sio mpaka unione nikiwa mimi kwamba na hapana, ninao ndani, yani ninayo, yani hiyo ninayo, naliishi jina langu
Hata anapoongea.
Your resilience naita hiyo.
ndani. Yes.
Najma, nini maana ya jina lako?
Najma, it's an Arabic name, lakini maana yake ni star, nyota.
Nyota.
Na ninaliishi jina langu jamani, sijiulize sana.
Kwani kwa nini ulipewa, kwa nini wazazi wako walikupa hilo jina?
Kulikuwa kunahitajika majina kila mtu aleta majina yake. Upande wa mama walitaka na Mariam. Mamangu Mariam mama yake mdogo anaitwa Mariam. Kwa hiyo walivyonipa Mariam, according to my mom, hilo jina nilivyoitwa Mariam nililia sana that day. Kwa hiyo ni kama vile wakawa wamesha define kwamba huyu ni mtoto pengine hajalipenda. So my dad alikuwa hayupo, sijui alisafiri. Wakati amerudi ndo akamwambia mama yangu kwamba I got a name for her ambalo I think it's nice, nimelipenda. It's an Arabic name, kwa hiyo nimelipenda na maana yake. Akamwambia nani? Najma. Kwa hiyo nilivyoitwa Najma, mamangu ananiambia since that day sikuwa nalia, I was very happy.
Ukatulia.
Kwa hiyo we Najma, wewe ni Mkristo, jina lako la Kiislamu ile, au mimi sijui kama Najma ni ya Kiislamu?
Nikatulia. Because yes, kwa sababu nilizaliwa nikiwa Muislamu. Nilikulia upande sana wa mama, kwa hiyo mimi nilikuwa Muislamu kabisa. Lakini right now mwaka jana mwezi wa 5 ndo nilibadilisha dini nikawa Mkristo na kuokoka, lakini baba yangu ni Mkristo kabisa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo I think it was just God's timing na right time ya kuamua. Lakini sasa hivi nimebatizwa na sijaamua kubadilisha jina langu. Na hata kuna vyeti vyangu ni Najma Mariam ndo ilivyoandikwa. Lakini jina pekee nalolitumia na Mariam sijai kulitumia, and I also have vithibitisho kwamba situmii Mariam, ni Najma.
Aha. Sasa Najma, ukibadilisha dini si unatakiwa ubadilishe na jina?
Jina.
Ni kweli, lakini mimi nilijaribu pia kushirikiana na kiongozi wa dini, my spiritual dad Sanbela, akaniambia kwamba sioni kama kuna haja ya kulibadilisha, na kwa Mungu pia imempendeza kwamba sioni kama kuna haja ya
Aha.
Libaki hilo hilo.
kubadilisha Najma, and I'm very happy with my name. I love my name. Nikibadilisha sijui nitaitwa nani, siwezi.
Sasa nini?
Sasa la kwako.
Boboke nini? Mbona unataka kujifanya hapa sasa nini?
Oh, so kwetu sisi, mimi wazazi wangu wametokea Musoma, Baba yangu ametoka kijiji kinaitwa Komuge, mama yangu ametoka kijiji kinaitwa Kinesi. Vinafuatana hivi vijiji. Ndo alitokea huko wakaja Dar es Salaam, walikutana huko wakaja Dar es Salaam, baba alikuwa anafanya kazi. Anyways, sisi tukatokea sisi watoto. Boke kwetu kule Musoma, nilivyoambiwa na wazazi wangu, ni jina ambalo mara nyingi wanapewa watoto wa mwisho, na Boke halitamkwi Boke. Sisi tunatamka tu hivyo Boke. Boke linatamkwa Voke.
Voke.
Maana, yes, so Voke maana yake ni asali. Yes. Na watoto wa mwisho mara nyingi kwa sababu wanapendwa na dekezwa na nini, kwa hiyo they are sweet like honey.
Oh.
Umeelewa?
Oh.
Yaani ni watamu kama
Kama
Asali.
asali, ndio maana tunaitwa Voke.
asali. Woke.
Voke ni asali kwa kilugha chetu.
Woke.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu unaishi kiasali asali.
Kwa hiyo mimi jina langu ni Asali kwa Kiswahili, ila kwa kilugha chetu ndio Boke,
Kwa hiyo you are sweet.
Boke.
Boke, Voke, Boke, ila huku tunaita Boke, Boke,
No. Na hata
Boke. Huku tunaita boke.
Kwa hiyo nikiliandika
ukiliandikaga unaandika BH
Ina BH
BH, ndio maana na BHOKE kwa sababu ni Boke, lakini sisi huku tunatamka Boke, kwa hiyo ni asali.
O Okay, okay.
Kwa hiyo hapa mnavyoniona mimi
Ni asali.
Sawa dada, sweet like honey.
mtamka asali, mnanielewa eh.
Aye. Aye, aye.
Jina lako wewe lina maana gani? Tuambie story yako na ilikuwaje mpaka ukapewa hilo jina? Yaani kwa nini? Tuambie, tumie maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv, lakini kupitia akaunti yetu ya Instagram @dadastvshow. Najma, mnakula nini leo?
Yeah, mimi bwana leo mchana leo naona kama nina hamu sana na I know it's Friday.
It's Friday.
Biriani fulani bila mayai.
Biriani leo.
Nyumbani biriani, ndugu yangu Dula pale, nikitoka Dula ana biriani nitalikuta.
Nyumbani biriani. Na biriani la Dula ni hatari.
Napata mayai yale ndani hatari.
Kwa hiyo jamani, mchana huo unapendelea kula kitu gani eh? Pengine tusikupangie, maybe it's not biriani, utakuwa umeamua kula nini, lakini chochote utakachokula kile, naomba tu nikwambie hakuna kinywaji murua kama Coca-Cola. Coca-Cola unashushia na chochote ndugu yangu, hata ukinunua biskuti barabarani unashushia. Yaani Coca-Cola ni hatari, lakini mchana huu bwana, hebu usikae njaa, kula alafu kamata Coca-Cola yako pale ya baridi. Lakini kama bado leo unachelewa chelewa kula, maana muda unayoyoma. Sasa hivi unavyoangalia dadas, kamata Coca-Cola huku unashushia, afu asali yupo hapa. Hebu shusheni Coca-Cola basi jamani. Ah.
Lakini Maznat ndio ambayo saluni inatupendezesha, si ndio Najma?
Yeah,
Kila
Kabisa.
Maznat kila siku.
siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukiwa hapa kwenye Dada's Maznat, kuna Maznat Saloon, Maznat Bridal ambao unaweza ukajifunza vitu vingi sana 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 vya kuhusiana na urembo. Unaweza ukajifunza manicure, pedicure, makeup. Maana siku hizi wadada siku hizi makeup pale, yani kila mtu anafungua makeup parlor kwa sababu inalipa jamani.
Yeah.
Sasa hivi ni kujiajiri na inalipa.
Dili.
Wadada tunapaka makeup sana yani.
Sana,
Yeah.
We mtu mmoja kama anapaka makeup 50,000, ukipata vichwa kama vitatu vinne kwa siku.
Na siku hizi graduation mwisho wa mwaka huu.
Nyingi umeona mwisho wa mwaka, graduation.
Wengine weekend wanakuwa na watu 10 unawapaka makeup, umeelewa?
Mitoko hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajifunza pia nywele. Let's say unapaka makeup watu unapata pale 40,000, 50,000, unatengeneza watu nywele, unapata pale hela yako, unatengeneza watu kucha, unapata pale hela yako. Yaani unajiajiri sana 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 na unapata hela yako. Na isitoshe unaweza ukasoma pia kushona, kwa sababu kuna Maznat Tailoring, wanaweza kukushonea nguo ya aina mbali mbali, nguo nyingi sana pale.
Ndio.
Ukaenda kwenye shughuli yako, ukajua, ukapata skills nyingine za kushona. Yaani vitu wewe tu unachagua ni nini unataka kusoma.
Wewe tu yani.
Namba za simu Najma?
Ni 0712 000 666 au 0752 44 44 70.
666. Okay. 70.
70.
Tunaenda mapumziko, tukirudi tutakuwa na Barnaba Classic hapa, exclusive interview. Maswali yenu kama yote ndio myatume sasa hivi, tutamuuliza akija muda si mrefu kwenye Mtukati.